Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Leo hii tutajikita kuangazia miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ulileta nchi ikaitwa Tanzania. Kwa sasa imekuwa ni moja ya mambo ya kujivunia katika nchi ya Tanzania. Kwa kipindi chote cha miaka 54 unatajwa kama muungano wa kipekee kabisa katika ulimwengu. Wengine walijaribu na hatimaye wakafarakana, lakini bado muungano huu kati ya Tanganyika na Zanzibar umeendelea kusalia. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ninayekualika katika Mizani ya Wiki juma hili. Studio tumewaalika Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha CUF Taifa. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Lakini pia tunaye Salim Hamad, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana bwana Salim.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanze na profesa.
Naam.
Ni miaka 54. Kuna watu wamezaliwa wamekuta tu kuna kitu kinaitwa Tanzania. Wanasikia tu kuna historia ya kuitwa Tanganyika, hawaijui, wameishi ndani ya Tanzania. Miaka 54 hii ina siri gani nyuma yake ya kuweza kudumu kwa muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar?
Labda tuseme kwamba pana swala zima la utashi wa kisiasa wa vyama ambavyo viko madarakani ama vilivyokuwepo madarakani wakati tunapopata muungano, na halafu vikaungana hivyo vyama vikawa chama kimoja. Lakini pia historia ya nchi na jiografia ya nchi inatufanya kwa kweli tuweze kuwa karibu, kwa sababu nchi hizi hata kabla ya wakoloni wa kizungu kuja hapa palikuwa wakati wa ufalme wa sultani wa Zanzibar, hii coast area ama pwani ya Afrika Mashariki, pwani ya Tanzania ilikuwa chini ya himaya ya sultani. Hata mji wa Dar es Salaam kihistoria ulianzishwa nadhani na Sultan Barghash ndio alioanzisha mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo pana historia ndefu na watu hasa wa pwani ya Afrika Mashariki na watu wa Zanzibar wako karibu karibu sana.
Ya muda mrefu.
Na sisi ambao kama mimi natokea Tabora, najua tuna historia ya muda mrefu. Kuna watu walikuwa wakienda kupata ajira Zanzibar, lakini hata viongozi wetu, kwa mfano machifu wetu sisi, kuna machifu ambao walikuwa wakienda Zanzibar ambako wanaenda kusoma, kama marehemu Chifu Abdalla Saidi Fundikira alienda amesoma dini Zanzibar. Sisi Tabora pale miaka ya 50 nakumbuka palikuwa na shekhe mkubwa tu pale wa Tabora pale alikuwa Sheikh Rashid bin Jumbe, nadhani alikuwa ni mtu anayetokea Makunduchi. Kwa hiyo huu muungano wetu una historia hata kabla ya ile mwaka 1964 na vyama vya Afro Shirazi Party na chama cha TANU vilikuwa ni vyama ambavyo vilikuwa karibu, na ndio hata sababu ya muungano ni kwamba Afro Shirazi Party baada ya kufanya mapinduzi na katika hali ya kutazama usalama, basi wakaona bora tuweze kuwa na muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar.
Okay. Salim, umesikia profesa amejitahidi kutuonyesha vitu viwili vikubwa ambavyo amevitaja kwamba kuchangamana kwetu baina ya watu wa pande hizi mbili, lakini pia vyama ambavyo viliasisi baada ya kuunganika ikaongeza huo utashi wa kuendelea kuwa nasi pamoja. Kipi kingine ambacho kinaweza ikawa kinatufanya sasa sisi tuwe mafahari mbele ya wengi kuona kwamba hili limechangia muungano wetu kuendelea kubaki imara mpaka sasa?
Kama alivyosema profesa, ukiachia mambo mawili, lakini kuna swala zima la biashara. Biashara baina ya pande hizi mbili imekuwepo miaka mingi sana, na biashara za vitu vingi tu, kuanzia biashara ya utumwa ambayo ni mbaya zaidi kihistoria, lakini hadi biashara ya bidhaa nyingine. Watu wa bara na watu wa Zanzibar wamekuwa wakifanya biashara kwa muda mrefu kwa majahazi na madau.
Wakiunganishwa pia na usafiri wa watu waliotoka China, India na falme za Kiarabu ambao walikuja wakifanya biashara kubwa pwani, na watu wa bara wanakuja kufanya biashara pwani, kwa kukawa ni mkusanyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali. Na ndio maana labda ukitembea Tanzania hii hasa katika mwambao huu wa pwani, basi unakuta mchanganyiko wa watu ni mkubwa sana. Unakuta watu wenye asili ya India, watu wenye asili ya Uarabuni, watu wenye asili ya China, kwa sababu ya mkusanyiko huu ambao ulikuwepo tangu hata muungano wenyewe hawajafikiriwa kabisa kuanzishwa kwake. Lakini kitu kingine ukiachia mbali masuala ya biashara, ni mwingiliano wa kijamii ambao umekuwa ni mkubwa sana tangu miaka mingi sana. Watu kuoana, kuzaliana na kutengeneza familia imekuwepo kwa muda mrefu tu, na ni kitu ambacho hadi leo kimeendelea kufanya muungano huu inakuwa ni vigumu sana kuweza watu kutengana. Na kwa mfano sasa hivi tunasema kuna kizazi ambacho kimezaliwa na watu ambao ama walikuwepo kabla ya muungano ama baada ya muungano, lakini watu wa pande hizi mbili, kila mmoja anatokea upande mwingine wa muungano. Sasa watu hawa wanafanya muungano huu uendelee kuwepo. Labda huwa mara nyingi huwa wanataniana na Wanyamwezi na Wasukuma, kwa wanawaambia pia na wao ni nguvu kubwa sana ya muungano huu, kwa sababu mara nyingi inapokuja watu kufarakana, basi wanaangalia zaidi. Sasa sisi ambao tuko huku tuna ndugu zetu ambao wako ng'ambo ya pili kule, likitokea kufarakana, nini kitatokea? Kwa hiyo kila mmoja katika kumlinda mwenzake ambaye yuko ng'ambo ya pili, basi inapelekea kuwa na nguvu kidogo katika kufanya muungano huu mpaka leo ukaendelea kuwepo. Na
Tumeangalia haya ambayo yametuleta pamoja, lakini Waswahili wanasema kila katika jambo zuri dosari hazikosekani. Kumekuwa na kero za muungano za muda mrefu ambazo tangu serikali ya awamu ya 4 imekuwa ikizifanyia kazi na hadi leo hii kwa namna moja ama nyingine. Kuna nyingine ambazo zinamalizwa, lakini kuna nyingine pia huwa zinaibuka. Hizi zinatuteteresha ama zinaendelea kutuimarisha, Profesa?
Kwa kweli kero za muungano zipo na zinatokana pia na muungano wenyewe ulivyo. Muungano umetokea baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar, chama cha Afro Shirazi ndicho kilichoongoza mapinduzi pamoja na nadhani na watu wa Umma Party, wakafanya yale mapinduzi, na mapinduzi yamefanyika tarehe 12 Januari. Mkataba wa muungano umewekwa saini tarehe 22 mwezi wa Aprili mwaka 1964, na mwanasheria mkuu wa serikali Zanzibar amenukuliwa akisema kwamba yeye alikuwa hajauona hata ule mkataba wenyewe wa muungano, Wolfgang Dorado.
Dorado.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilifanywa kwa haraka. Na utazame katika kipindi hicho hicho cha mwaka 1964 kulikuwa na maasi ya jeshi Tanganyika. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati ambao ulikuwa mgumu, kuna vurugu kidogo.
Kuna vurugu kidogo.
Kwa hiyo tukapata makubaliano ya muungano na sheria mama ni Articles of the Union, makubaliano ya muungano.
Ya muungano.
Sasa katika makubaliano yale ya muungano kuna mambo yalikuwa mambo 11 yaliwekwa katika makubaliano hayo, na lakini wakati huo huo pia Tanganyika na Zanzibar pia kwa kiasi kikubwa tulikuwa katika huu umoja wa nchi za Afrika Mashariki. Katika umoja huo East African Common Service Organization ilivyokuwa ikiitwa wakati ule, maswala ya reli, maswala ya anga, maswala ya utafiti, maswala ya hata ukusanyaji wa kodi, ukusanyaji wa kodi ya mapato, kodi ya ushuru wa bidhaa, kodi ya excise tax, kodi ya bidhaa, zote zilikuwa zikifanywa na shirika moja la Afrika Mashariki. Fedha iliyokuwa inatumiwa katika nchi zote hizi zilikuwa chini ya East African Currency, bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika katika utaratibu wa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo hata katika masuala ya muungano yaliwekwa masuala 11, lakini ukiyasoma hayakuwa 11, alikuwa unazungumzia masuala ya katiba, masuala ya mambo ya nje, ulinzi, polisi, mamlaka ya kutangaza hali ya hatari, uraia, uhamiaji, biashara na mikopo ya nje, na utumishi katika serikali ya muungano, kodi ya mapato, kodi ya makampuni, ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa, bandari, usafiri wa anga, mawasiliano ya posta na simu. Yote hayo yaliwekwa katika masuala ya muungano.
Amo.
Sasa unapokuja swala la Afrika Mashariki linapovunjika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, unajikuta kwamba kuna mambo mengine yaliyokuwa yanafanyika Afrika Mashariki yanaingia katika masuala ya muungano.
La muungano.
Na kuna mambo mengine watu wanaweza kustaajabu kwamba ilikuwaje, kama vile takwimu. Takwimu inakuwaje takwimu jambo la muungano? Lakini takwimu ilikuwa katika East African Common Service Organization kwa sababu shirika lilokuwa likikusanya mapato ilikuwa ni shirika la Afrika Mashariki. Ili mapato hayo yaweze kuainishwa kwamba haya yatakwenda Tanganyika, haya yatakwenda Uganda, haya yatakwenda Kenya. Ilikuwa inafanyika kazi hiyo kwa kushirikiana na nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo baadaye, baada ya kuvunjika muungano, ikabidi yaingizwe katika, baada ya kuvunjika Afrika Mashariki yakaingizwa kwenye muungano.
Afrika Mashariki.
Baada ya kuvunjika bodi ya sarafu na kila nchi kuanzisha sarafu yake, tukajikuta swala hilo pia linaingizwa katika swala la muungano.
Sarafu yake.
Kuna mambo mengine yanaweza kusema kwamba labda hapa palikuwa na hela gani hapa. Kwa mfano petroli petroli halikuwa jambo la muungano, lakini likaja kuingizwa ndani ya muungano mwaka 1968. Wengine wanasema hoja ya kwamba ilikuwa katika ununuzi wa mafuta ili tuyanunue pamoja tupate bei ya nafuu, basi tulifanye jambo la muungano. Katika masuala ya utafutaji wa mafuta tulifanye swala hili la muungano. Kwa hiyo kuna mambo ambayo maelezo yake kidogo yanaweza kuwa ni magumu kuyaelewa, lakini kuna mambo ambayo ni mepesi. Lakini jambo moja ambalo linatoa tatizo kwa sasa katika makubaliano ya muungano, Rais wa Zanzibar ni lazima awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Hili limo ndani ya makubaliano ya muungano, kwamba mtu ambaye atakayekuwa anamwakilisha rais wa muungano ndani ya Zanzibar, atakayesimamia mambo ya muungano ndani ya Zanzibar atakuwa rais wa Zanzibar, na rais wa Zanzibar lazima awe makamu wa rais.
Awe makamu wa rais.
Sasa tulipoingia katika vyama vingi, likaja ile swala la kusema kwamba tuna mgombea mwenza, lakini mgombea mwenza hasimamii shughuli za Zanzibar.
Mgombea mwenza
Mgombea mwenza hana, hata kama akiwa ametoka Zanzibar, hana mamlaka ndani ya serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo kumwondoa rais wa Zanzibar asiwe makamu wa rais wa muungano kunavunja makubaliano ya muungano.
ya muungano.
Na ni jambo dogo tu, kwa sababu nani maki huwezi kumfanya rais wa Zanzibar akawa tu ni waziri unamwapisha kama waziri anaingia pale, kwa sababu katika mkataba wa muungano wa awali rais wa Zanzibar ana mamlaka ya kuwa makamu wa rais. Sasa wakati wanapoingia katika vyama vingi, ilikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano alikuwa Mzee Mwinyi, anatoka Zanzibar. Sasa watu wakaona na palikuwa na G55 na hivi, kwa hiyo tukaona namna ya kuweza kuliepuka hili kuwa na mgombea wa urais na mgombea mwenza. Mgombea wa urais akitoka sehemu moja muungano, mgombea mwenza atoke sehemu nyingine ya muungano.
Mwingine atoka pande mwingine.
Lakini mantiki ya makubaliano ya muungano ni kwamba rais wa Zanzibar aweze kuwa na mamlaka ya kuweza kushirikiana na rais wa Jamhuri ya Muungano kama anatoka Zanzibar ama hatoki Zanzibar, lakini lazima awe na mamlaka ndani ya serikali ya muungano.
Zanzibar. Salim, umemsikia profesa amegusia moja ya kipengele ambacho kilikuwepo kwenye makubaliano kwamba rais wa Zanzibar inabidi awe makamu wa rais. Baada ya kuingia vyama vingi mwaka 1992 mambo yameparaganyika.
Uwakilishi wa Zanzibar kutokana na kukosekana hii, kuna unawezekana usio katika kiwango hicho kizito, sababu wamesema pia yule ambaye mgombea mwenza anakuwa makamu wa rais hana yale mamlaka ya moja kwa moja ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ.
Ni kweli kabisa. Na shida ambayo mimi naiona katika suala hili zima la kumwondoa rais wa Zanzibar kwenye nafasi ya makamu wa rais wa serikali ya muungano kumedhoofisha kwa kiasi kikubwa sana ile nia hasa ya muungano. Kwa sababu tukija kwenye sababu kwa nini tuliungana, kuna sababu nyingi sana zinazungumzwa. Nyingine sizipendi sana, kama hii ambayo ilitolewa miaka 3 iliyopita, ambapo tunazungumzia swala kwamba la kudhibiti dini moja dhidi ya dini nyingine. Kidogo ilikuwa ni ukakasi kwangu kulisikia, lakini kikubwa tunazungumzia umajumui wa Afrika, Pan-Africanism. Na kama tunazungumzia Pan-Africanism, manake lazima kuwe na bonds zilizo na nguvu kabisa zinazotuunganisha. Na kwa mujibu wa muundo ambao ulikuwepo mwanzoni, rais wa Zanzibar ilikuwa ndio hiyo bondi yenyewe ambayo inaunganisha Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa unapoweka mgombea mwenza ambaye anakuwa makamu wa rais, makamu wa rais ambaye anakuwa moja kwa moja ndani ya serikali ya muungano, na sio lazima kwamba ashughulike moja kwa moja na masuala ya Zanzibar, hiyo bond kidogo unaiondoa. Na kwamba hata kama utaweka taasisi ndani ya ofisi ya makamu wa rais ambayo inashughulikia masuala ya muungano, basi bado hiyo taasisi haiwezi kuwa na nguvu kama huyo rais mwenyewe, huyo makamu mwenyewe wa rais angekuwa na hiyo nafasi moja kwa moja kwamba yeye ni Mzanzibari na anaingia pale katika structure ilivyo akiwa kama ni makamu wa rais, kwa sababu tu ni rais wa Zanzibar, kwa sababu anakuja kwenye serikali ya muungano ambako mambo mengi ya kiusalama, ya kiuchumi yanazungumzwa.
Muungano.
Inapokuja kwenye utekelezaji anarudi kutekeleza kama rais kwa kile ambacho kimeamuliwa na serikali kuu, lakini vile vile kwa kile ambacho kimeamuliwa na chama katika ngazi ya juu anakuja chini kutekeleza hivyo kutokana na muundo ambao ameweka ndani ya chama na serikali. Lakini tatizo limeanzia wapi? Pamoja na hicho alichokisema profesa, kuna mambo mengine pia ambayo yamepelekea tumefika huko. Na kubwa ambalo mimi naliona ni kwamba Tanganyika na Zanzibar wameungana bila ya kuwa na muungano. Labda wamekuwa na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini ndani ya nafsi bado hatujaungana. Hatujaungana kivipi? Mwaka 64 tulipotia saini makubaliano haya ya muungano, tulisema kutakuwa na katiba ambayo itatumika kwa muda. Tulikuwa tunaandaa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Imekuja kuandaliwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo ni ile katiba ambayo ilikuwa ya Tanganyika, ikavishwa koti la Jamhuri ya Muungano, ikatumika huko. Lakini mwaka 65 kulikuwa na sheria ambayo ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitangaza Tanzania kuwa ni nchi ya chama kimoja. Kama sikosei ilikuwa ni sheria namba 10 ya mwaka 65. Lakini pamoja hiyo sheria ilizungumza kwamba Tanzania ni nchi ya chama kimoja. Lakini ukenda kwenye utendaji kulikuwa na vyama viwili, TANU na ASP. Maana ni kwamba je, Tanzania ni Tanganyika ama Tanzania ni Zanzibar ama inakuwaje? Lakini hilo likaendelea mpaka mwaka 77 tukaunda chama kimoja CCM, tukiamini kwamba labda chama kimoja kingeweza kuunganisha Tanzania nao ikawa moja, lakini hilo halikutokea. Matokeo yake tumekuwa na CCM bara, CCM Zanzibar, ambao ukiangalia structure, CCM bara inakwenda katika mfumo wa CCM, CCM Zanzibar ina operate katika mfumo wa ASP moja kwa moja ukiangalia kiutendaji na kila kitu. Kwa hiyo hilo limekuwa ni tatizo ambalo linasumbua hadi leo. Lakini hata baada ya kuanza vyama vingi, kwa bahati mbaya sana hata vyama vya upinzani vikafuata mfumo ule ule ambao umekuwa katika chama tawala. CUF bara, CUF Zanzibar, Chadema bara, Chadema Zanzibar. Naona hata mgogoro ambao sasa hivi unawakumba hapa akina Profesa Lipumba umo katika mfumo huo. Sasa kidogo hiyo inaleta shida katika muungano. Nafikiri kama CCM ingekuwa moja yenyewe ikaleta Tanzania moja. Mwaka 83 kama sikosei, Mwalimu alipata kusema kwamba lengo la kuwa na serikali mbili, tulikuwa ni serikali mbili kwenda serikali moja. Lakini mpaka leo CCM imekuwa na kigugumizi. Kwa nini kigugumizi hiki? Lakini wanakuwa kigugumizi kwenda serikali tatu. Kwa nini kigugumizi? Kwa sababu kama lengo ni majumuiya wa Afrika, tunapoungana kwa lengo la kutimiza Pan-Africanism, hatuzungumzi idadi ya serikali. Hapana, hata kidogo. Kwa sababu katika suala zima la kisera, sera yoyote ile ambayo inataja figures, inataja numbers, Hiyo sera ina matatizo. Sera inataja misingi na msingi ni Pan-Africanism. Kwa kama msingi ni Pan-Africanism, kwa nini tunazungumzia Pan-Africanism ndani ya mfumo wa serikali mbili mpaka leo? Na ndio maana kuna kuja kero kubwa ambayo inaonekana kwamba Zanzibar wanasema tumemezwa na bara. Bara wanakataa. Lakini hii nasema ni sasa na hadithi ya mfuga mamba na mfuga ng'ombe. Mfuga ng'ombe anasema mamba wako amemeza ng'ombe wangu. Na ng'ombe kweli anaonekana kichwa na miguu ya mbele imeingia kwenye kichwa cha mamba, lakini miguu ya nyuma ipo. Sasa huyu ng'ombe anasuffocate. Lakini mfuga mamba anashindwa kujitetea kwamba mamba yangu hajala leo ng'ombe. Kwa sababu hata ukisema mvute ng'ombe hawezi kuishi tena, na ng'ombe hata kubali mamba atoke. Kwa hiyo inakuwa ni shida.
Kwa kuna huo mvutano hapo.
Kuna huo mvutano ambao unaona unaweza kuchukua muda mrefu sana.
Kuna mambo yale mambo ya muungano uliagusia kidogo Profesa.
Ndio. Na
Tulivyoanza ilikuwa 11, baadaye akawa 22 kutokana na kuvunjika kwa hiyo jumuiya ya Afrika Mashariki na hatimaye ikatupeleka huko. Mambo haya yana umuhimu gani? Yanafaa kuendelea kubaki 22 au yaongezeke ama tu yapunguze?
aha. Labda kwanza nianze kusema kwamba pamoja na hali ya muungano ilivyo hivi sasa na mivutano ya kisiasa, kwa kweli muungano kwa hivi sasa ni kuna maingiliano zaidi kuliko ilivyokuwa miaka ya mwanzo. Nakumbuka miaka ya mwanzo ilikuwa ukitaka kwenda Zanzibar ilikuwa lazima uende na passport.
Passport.
Na wakati ule pia palikuwa na sheria kwamba mtu wa bara huko akioa Zanzibar ilikuwa unahitajiwa kulipa ushuru serikalini wa shilingi 40,000. Na ukumbuke wakati ule 40,000 ilikuwa sawa na dola 5,500. Yani 40,000 ya wakati ule ilikuwa kama ni sawa na dola 5,500.
500
Ilikuwa vigumu sana kwenda Zanzibar, sio kama siku hizi ilivyo rahisi kwenda Zanzibar. Na ilikuwa unakwenda Zanzibar una shughuli maalum. Mimi mara ya kwanza nimekwenda Zanzibar nilikuwa chuo kikuu mwaka 75, palikuwa na sherehe ya kuwapongeza maandamano ya kuwaunga mkono wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini. Na mimi nilikuwa kiongozi wa Tan Youth League wakati ule chuo kikuu. Kwa hiyo tukaenda kama viongozi. Ilikuwa unaenda kama pana shughuli maalum, haikuwa tu kwamba unaweza ukaamka siku moja ukasema kesho nataka kwenda Zanzibar, ambayo siku hizi unaweza kufanya.
maalum
Kwa hiyo kuna hatua nyingi ambazo zimepigwa za maendeleo na upande wa bara labda hivi sasa unaweza kuwa na Wazanzibari, watu wenye asili ya Zanzibar labda hata milioni 1 wanaweza wakafika upande wa bara. Kwa hiyo kuna mambo mema, lakini kwa upande wa kiserikali, na hili lilitokea mwanzo. Mwalimu wakati ule alikuwa anazungumzia kwamba katika muungano kimantiki, nchi mbili zikiungana mngekuwa na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya muungano. Lakini nchi mbili zimeungana wakati ule Tanganyika, na huyu bwana anasema ukishaleta takwimu basi hujazungumzia sera. Kwa hiyo na mimi tena kazi yangu ni takwimu. Wakati ule tunaungana tuko watu, idadi ya watu Tanzania milioni 12. Zanzibar 300,000. Hivi sasa nadhani Tanganyika tuko kama milioni 49. Zanzibar wako milioni 1,400,000. Kwa hiyo unakuta kwamba Tanganyika, watu walioko Tanganyika ni mara kama 33 ya watu wa Zanzibar. Sasa hili la swala la mantiki ya Mwalimu ya serikali mbili ilikuwa ni kwamba ikiwa tutafanya serikali moja kwa wakati ule tutakuwa kama vile Zanzibar imemezwa. Ikiwa tutafanya serikali tatu kwa mantiki ya Mwalimu kwamba tutakuwa na gharama kubwa za kuendesha serikali ya watu milioni 12 na serikali ya watu milioni 12,300,000.
za kuendesha.
Ndio wakaja na utaratibu huu ambao ndio umekuwa unalalamikiwa hata katika tume ya Jaji Nyalali walipopendekeza mfumo wa serikali tatu ambao mimi niliunga mkono, lakini walikuwa hawajapata ufumbuzi wa swala ya namna ya kuendesha serikali hizo.
Wakasema kwamba tutatumia kodi ya ushuru wa bidhaa ndio itaendesha serikali ya muungano. Ushuru wa bidhaa, kodi ile ni sera ya uchumi. Kama una serikali tatu, kila serikali mbili, kila nchi itakuwa na sera yake ya uchumi. Kwa hiyo ilikuwa tatizo ambalo bado halijatatuliwa. Kwa hiyo kuongeza msingi wa kuongeza haya mambo ya muungano mengi mengi yameongezwa kwa sababu ya kuanzisha benki kuu na sarafu ambayo wakati tulikuwa na sarafu ya Afrika Mashariki, na vile vile kuvunjika kwa jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ya Afrika Mashariki.
Isipokuwa swala la mafuta hilo liliingizwa mwaka 1968. Mantiki iliyoelezwa wakati ule ilikuwa kwamba kama tunanunua mafuta basi tununue kwa wingi kwa pamoja, inakuwa gharama zake zinakuwa ni ndogo, na kama tutakuwa na utaratibu wa kutafuta mafuta basi tuweze kushirikiana kwa pamoja kuyatafuta mafuta hayo.
Kwa pamoja. Rahisi zaidi. Naam, wakati wetu umetukimbia mno. Kwa wakati wa dakika 30 wakuwa ni mchache mno kuweza kuangazia miaka 54 ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Bado tulikuwa tunahitaji kukupa mengi uweze kuufahamu muungano wenyewe na namna ambavyo tumeweza kufika hapa leo, lakini wakati ni ukuta, ukipambana nao utaumia. Studio nimekuwa naye Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, yeye ni mwenyekiti wa CUF Taifa. Nikushukuru sana mwenyekiti wa kuungana nami, lakini pia nimekuwa naye Salim Hamad, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Asante sana.
Natambua sana uwepo wako.
Asante.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani kwa niaba ya Jamal Hashim ambaye amekuwa ni mwandaaji wa kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo kwenye kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.